Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari kweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi. Unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV, letu ni kukuletea yale yanayotamba nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo kwenye ardhi ya Kongo. Naam, bila kuponda muda, acha tuingie kwenye taarifa zetu ambazo tumekuandalia leo hii asubuhi, ambazo tutaanzia huku Sud Kivu, Nord Kivu na maeneo mengine hapa nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho M23 wanaoendelea kukabiliana vikali na jeshi la taifa Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Leo hii ni tarehe 16 mwezi ni wa saba mwaka ni wa 2025. Moja kwa moja tukiingia bila kuponda muda, Wazalendo FARDC, jeshi la Burundi kwa sasa wako tayari kushambulia Minembwe, wakati ulimwengu wote kwa sasa kulingana na vita hii inayoendelea humu nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, macho yako Doha, macho mengine yako Minembwe ama Haut Plateau kwa ujumla. Kwa nini tunasema hivyo? Ni kwa sasa maongezi ya kutafuta amani huko Est de la République Démocratique du Congo yanaendelea huko Doha, Qatar. Na upande mwingine jeshi la taifa wengi wamewekwa kwenye milima hii ya Haut Plateau ya Minembwe ili waweze kushambulia kundi hili la M la F la Twirwaneho linalopatikana maeneo hayo. Doha kunaandaliwa maongezi ya kutafuta amani. Haut Plateau, Mwenga, Uvira, Fizi, milima hiyo kunaandaliwa mashambulizi katika hali ya juu ya kulishambulia kundi la Twirwaneho. Hayo ndiyo mambo ambapo yanaangaliwa ama wengi wanayatazama na wanahitaji kujua mengi kuhusu haya. Wakati ulimwengu wote macho yako Doha, lakini risasi zimewekwa kwenye silaha, kinachobaki ni kuwakisha moto. Muda wote mapambano yanaweza anza. Kwa sasa jeshi la Burundi FARDC Wazalendo wamefika Haut Plateau, jiandaa, wamekaba milima yote strategiki huko Haut Plateau, ni kama wanangoja tangazo kutoka Doha. Kwa sasa haya ndiyo maandalizi yako. Doha wanaandaa kuongea, Haut Plateau wanaandaa kupigana. Risasi ziko tayari zimewekwa, kinachobaki tu ni kugusa kwa moto ili moto wake huko katika milima inayopatikana katika tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga. Habari zingine zinaendelea kusema ya kwamba jeshi la taifa FARDC, jeshi la Burundi ambalo limekuja kuunga mkono jeshi la taifa FARDC, wazalendo kutoka Masango wamelala leo, jana wamelala huko maeneo yanayojulikana kama Mumazi karibu na Marungu wakielekea Kahololo, Kageregere. Lengo lao ni kushambulia kundi hili la Twirwaneho linalopatikana maeneo haya ya Kahuluru na Kageregere. Hili ambalo limeleta hata wasiwasi mwingi kwa raia pia wa Wanyamulenge wanaoishi maeneo ya huko Kahululu na Kageregere.
Ambapo wanashuhudia mapambano yakianza hayabagui wale wanaomiliki silaha na raia ambao wanaoishi katika vijiji vyao, wakisema kwamba hawaoni kuwa jeshi hili ambalo limekuja kukabiliana na kundi hili la Twirwaneho litaweza kujua kuweza kukabiliana na yule aliyekuwa na silaha peke yake. Ikumbuke ya kwamba Katobwe kuna jeshi pia wengi waliotoka huku Kalemie na kuchanganywa na jeshi waliokuwa Uvira na Luvungi. Habari zetu tunazo zinashuhudia ya kwamba jeshi ambalo waliopanda kutoka huku maeneo ya Katobwe ni wale ambao walitoka Kalemie. Walipofika Kalemie wameweza kuchanganywa na bataliani ambayo ilikuwa huko Luvungi, ambapo na waliokuwa Uvira wamechanganywa ili pasikuje jeshi lisilozoea eneo hilo. Walileta wale wa Kalemie ni wapya, wakawachanganya na wale ambao wanazoea maeneo hayo. Kwa sasa nao wako tayari na wameweza kumaliza mitingi ya kuenda kuambatana na wao ambao wanatoka Masango ili waweze kukutana wote huko Marungu na kuweza kushambulia huku Kageregere na Kahololo. Na kabla niendelee na habari zetu ambazo nimekuandalia, acha nikuombe, kama wewe ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV, uweze kujisajili. Wewe huenda ni mgeni wala mwenyeji, lakini bado hujajisajili kwenye chaneli hii. Hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujisajili na kujiandikisha ili tunapotoa habari uweze kuwa na uwezo wa kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha haina gharama, haina malipo, ni bure. Unabonyeza tu button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa, na baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele, ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi tuko hapa kwa ajili yako asubuhi saa 6 mchana. Letu ni kukuletea yote yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Jana wanajeshi wa huko Katobwe wa FARDC, Wazalendo na Warundi wamefanya mkutano, wakasema watakutana na wenzao wakipitia njia ya Gitabo ili waweze kupatana na wengine kutoka Marungu waweze kushambulia huko Kagelegele na Kahololo. Jana Rugezi, jeshi la taifa FARDC Warundi wameshambulia kundi la Twirwaneho wakirusha makombora na silaha nzito ile inayojulikana kama shelling. Wameweza kutumia silaha kubwa nzito. Habari zinasema wakati walikuwa wanarusha kombora hizo kwenye eneo la Twirwaneho huku Rugezi, kulikuwa mkutano ambao ulikuwa unaendelea huko maeneo ya Milimba. Mkutano huyu lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia na kutamatisha zile operation vile zimepangwa, ambapo walikuwa wakipanga vile wataweza kushambulia Minembwe wakipitia njia zote zilizo karibu na Minembwe, ndio wamoja wakitoka Rugezi, wengine watoke Lulenge, waje waingie katika maeneo ya Marango, Bikarakara, huku Kahwela na Kidasi. Wengine wapitie, watoke Kipupu, waingie Mikenge, Kalingi, na wengine wataingilia huko Mkela, na wote waweze kupatana katikati hapo Minembwe na kuimiliki na kumiliki uwanja huu wa ndege wa Minembwe na kuendelea kushambulia maeneo mengine huku Sud Kivu. Na sina la ziada hapa, ndipo nimetamatishia yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Asante.